Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Yesu aliwaambia makutano, wote anipao Baba watakuja kwangu, wala yeyote ajaye kwangu sitamtupa nje kamwe. Kwa kuwa mimi sikushuka kutoka mbinguni ili niyafanye mapenzi yangu, bali mapenzi yake aliyenipeleka. Na mapenzi yake aliyenipeleka ni haya, ya kwamba katika wote alionipa nisimpoteze hata mmoja, bali nimfufue siku ya mwisho. Kwa kuwa mapenzi yake Baba yangu ni haya, ya kwamba kila mtazamaye Mwana na kumwamini yeye awe na uzima wa milele, nami nitamfufua siku ya mwisho. Hilo ndilo neno la Bwana. Sifa kwako Yesu. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Jana sikuwa najua, na nilikuwa nimeshapanga ratiba ingine, na kipindi fulani jioni sana nilikuwa nimeenda Busisi, na ndio kipindi hicho nilikuwa najiandaa nirudi. Mzee wangu Mzee Pius alinipigia simu, alikuwa parokiani. Kwa kweli nilisita kidogo, mimi sikuwa najua kama kulikuwa na msiba wa askari, sikuwa hata najua, na nilikuwa nafikiria nina msiba, nina misa ya mazishi hapa saa 8, kwa sababu kuna misa tena saa 8 hapa. Kwa hiyo ratiba nilipanga, lakini tuliongea na mzee wangu, mzee ambaye ananisaidia sana, nikamwambia nitajitahidi nione. Ndio nikaongea na mzee Padri John Silinga anaishi Nyegezi, nikamwambia mzee nisaidie, kwa sababu leo kulikuwa na misa asubuhi na kwenda makaburini kuyabariki. Nilisema acha nitafute mzee kama atakubali. Nilipomtafuta mzee, mzee hakusita. Kwa kweli amenisaidia misa ya asubuhi na kwenda makaburini kwenda kubariki. Nilimpigia moja kwa moja mzee wangu Pius, nikamwambia mzee, mambo yamekuwa vizuri, lakini mwanzo nilisita, najua nilisita na nikamwambia haiwezekani tusome misa ya mazishi ya saa 8 tu wote pamoja, lakini akaniambia ya kwamba wanasafiri na wanaenda Kigoma asubuhi asubuhi. Nikasema kweli, kwa sababu nilijua hapa katikati ya asubuhi pia kulikuwa na ratiba nyingine, ilinibidi nikaze nije, kwa sababu ni watu wanaotusaidia pia barabarani, wanatusaidia nchini. Kwa hiyo ni Mkristo mwenzetu ambaye alijitolea ndani ya kanisa. Kwa hiyo tunatakiwa kwa kweli kumzika vizuri kama Mkristo ambaye anayetarajia ufufuo wa milele ndani ya Bwana wetu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Siwezi kuhakikisha ya kwamba kuna watu wanaozoea msiba hapana. Hata maaskari wanaosikiliza ni maaskari wamepitia malezi makubwa, wamekuwa askari wengine, lakini hatuwezi kusema wameshazoea msiba. Hakuna mtu anaweza kuzoea msiba, hapana. Kila wakati tunapoondokewa na mtu tuliyekuwa tunampenda inaumiza. Alikuwa na marafiki zake, alikuwa na mume, ana watoto wake. Kwa hiyo ni huzuni kwa kila mmoja wetu, kwa sababu ni mtu ambaye tulikuwa tunampenda, na kama msiba utuhuzunishe, maana yake hatukumpenda hapana. Tumsifu Yesu Kristo. Siku moja mimi nilikuwa naogopa sana nikiambiwa kwamba Alifariki, sikuwa napenda hata kwenda kuangalia mwili hapana. Sijui kwa sababu nilikuwa mdogo au kwa sababu ya ukosefu wa imani, sijui. Nakumbuka siku moja nilitishiwa nilipofika kwa mara ya kwanza Tanzania. Nilipofika nikaenda kujifunza Kiswahili hapa Morogoro. Siku niliporudi Dar es Salaam nikapata padri mmoja kutoka Burundi, akaniambia, kipindi hicho nilikuwa frateli wapi? Akaniambia kwamba bwana, mimi nimefika jana, nataka nifahamu vizuri Tanzania, unaweza kumsindikiza Bagamoyo. Na ni kweli nilimpeleka Bagamoyo kwa sababu mimi nimetoka kujifunza Kiswahili, najua Kiswahili kidogo, naweza kumsaidia. Tulienda na marafiki zangu, mmoja Mnigeria, mwingine Mghana na huyo padri Burundi na mimi. Tulipofika Bagamoyo, kuna kijana mmoja hivi aliyefika, kwa kweli akatupokea. Mimi ni Mkatoliki, Mkristo, ni mwanakwaya hivi na hivi, mambo mengi. Baadaye akasema mimi nitawasindikiza twende kwenye hifadhi tuangalie wanyama. Tukasema sawa, tukakubaliana. Kwa hiyo mtalipa 20,000? Ndio. Mimi sikuwa chochote, ndio padri aliyekuwa ananiambia wewe ongea naye, nikasema sawa. Lakini padri akasema twende wapi? Twende kwanza kwenye tutafute chakula. Tulipoenda huko tukala, baadaye padri akabadilisha mawazo, akasema muda umeisha, turudi Dar es Salaam, muda umeisha. Akachukua 5,000, ilikuwa ni 2017. Akachukua 5,000 akaniambia mpe umwambie, kwa sababu hatujaenda unataka kutupeleka, lakini ametusubiria kwa dakika 30, basi mpe hizi 5,000. Nilipompa kwa kweli alikasirika sana. Ni wewe, kwa sababu tulikuwa tunaongea kwa Kifaransa, mimi nilikuwa na translate kwa Kifaransa, namtafsiria habari kwa Kifaransa, lakini yeye haelewi. Kwa hiyo akafikiria tu umemwongelea. Akaniambia wewe unaongea maneno machafu, unaongea kilugha lugha chetu huko ili ushawishi padri asikupe hela zangu. Nikasema hapana, haita hata mwingine mwenye anayejua lugha kwambia. Nakwambia leo leo wewe kama utaona kama ni mwanaume, hautalala hapa, hautalala Tanzania, wewe unakufa. Wewe aliniogopesha sana, alinitishia na nikaogopa, na nilikuwa bado mdogo mdogo, 2017. Nikasema na mnakumbuka sisi tuliotoka nje ya Tanzania tulikuwa tunaona filamu zamani, Karishika, unaona SHUMILETA, unafikiri ni kweli, unaona yaani unatishiwa unapoambiwa kama utakufa kweli. Nikafikiria hizo filamu, nikasema hivi leo kweli nitalala mimi na nitakufa kabisa leo, sikuona vizuri. Kwa kweli nilimwambia padri, turudi Dar es Salaam, mimi kwa kweli sijasikia vizuri. Umesikia ameniambia kwamba ataniua. Akaniambia ndio Bagamoyo hii. Hapa ndio utajua sasa historia ya Bagamoyo. Au utaamka kesho. Nikasema Mungu wangu Tukaanza kurudi, yani nilienda kwanza Bagamoyo hadi Dar es Salaam, salamu Maria, umejaa neema, salamu Maria. Hata yani nikafika na sali tu hivyo, nasema Mungu wewe, hivi nitalala. Tulifika saa 11 Dar es Salaam, marafiki zangu wakaniambia, yule Nigeria na Mghana wakaniambia, bwana twende nje kidogo, tuenjoy kidogo hapo nje. Nilishindwa. Nasema utaenda huko, unaenda kuanguka tu, unaenda kugongwa, unakufa hapo hapo. Acha nibaki mimi na sali. Uoga, ukosefu wa imani, kuogopa kifo. Baadaye nilibaki nikaanza kusali, ikafika usiku nilijaribu kulala, sikupata usingizi. Nikajaribu kulala, sikupata usingizi. Nasema utalala tu unashtuka kwenye usingizi hapo hapo umeshaenda. Acha siku nijaribu kulala. Yaani nilijaribu, lakini ilipofika saa 6 saa 7 nilisinzia nikalala. Ulipokucha nikaona kumbe nimeshaamka, kumbe ataniua huyu mtu. Nikasema nisubirie kidogo. Nikasubiria tena siku hiyo sijafa. Sasa kumbe hamna chochote. Baadaye baada ya siku 3 tulirudi Bagamoyo na kundi lingine tena. Tena ni yeye aliyekuja kwenye gari letu. Nikamuona tena akafika, ni mimi nayepokea watu. Nilibaki kwenye gari mwishoni, nikashuka, aliponiona alikimbia mwenyewe. Hakuonekana tena. Lakini kipindi hicho, kwa sababu ya ukosefu wa imani, kwa sababu ya uoga, nilifikiri kwa kweli mtu anaweza kusababisha kifo cha mtu. Ndugu waamini wa Bwana, tunapoondokewa na mtu wengi tunapoteza imani na kusema Mungu ametuchukia. Kwa nini amechukua tu kwenye familia yangu na ameacha kwenye familia nyingine? Kwa nini tu mama yangu aende? Kwa nini tu mke? Kwa nini tu baba yangu aende? Lakini wengine wako wanaishi.
Tunafikiria hivyo, na wengine tunakata tamaa, wengine pia wanaacha hata kwenda kanisani. Na nimeshaona wengi sana mimi katika maisha yao. Tulipokuwa seminari, wengine walipoteza baba, waliondoka wao kumaliza seminari. Mimi nilianza kidogo sasa, kidogo kidogo kuona kwamba ni jambo la kawaida, lakini sio jambo la kawaida kwa sisi kama binadamu, lakini katika imani tunaona kwamba msiba ni jambo la kawaida. Mimi nimeondokewa na dada yangu ambaye nilikuwa namfuata kabisa. 2019 nilikuwa hapa Kasama Geita, nikabakiza mwezi mmoja niende likizo nyumbani kwetu. Mwezi mmoja kamili niondoke. Nilishtuka tu siku moja nikatoka, nikakuta kwenye simu message nyumbani wameshanipigia wewe kutoka nchi kwetu. Nikajiuliza ni nini? Nikapigia mmoja akaniambia, hii kweli umeshaongea na watu wa nyumbani? Nikasema hapana, wapigie. Nikawapigia, nikasikia amekufa ghafla, dada yako amekuta kwenye kiti amekaa amekufa. Walienda kupima hospitali hawakukuta ugonjwa wowote, hawakukuta chochote. Nilikuwa seminari bado. Nilikuwa seminari, nilipokuwa najiandaa seminari, niliondokewa na mama yangu, alikufa tarehe 25 mwezi wa 8 2011. Nilipokuwa kwenye malezi ya teolojia nilifiwa na baba yangu tarehe 12, ilikuwa Jumatatu 2019. Nilipokuwa kwenye malezi katikati nilifiwa na watoto wa dada yangu waliofuatana, leo mmoja kafa, baada ya wiki moja mwingine akafa. Nilipitia mambo kama hayo hadi kanifanya sasa nikawa na roho ngumu kidogo. Sikuwa na kweli, sikuwa na sita nikiwa na watu wanalia na mimi machozi yalikuwa yanatoka. Nakumbuka siku moja Kasama nilienda kuzika baba mmoja hivi, ilikuwa bado Frateli, lakini nilipofika makaburini nilikuwa wa kwanza kulia. Walikuja kunibembeleza, mnajua sisi Wasukuma, walikuwa kunibembeleza, mwanaume alii baba, mwanaume alii, lakini nilishindwa, nilizidiwa. Ni kweli ni vigumu, lakini siku ya leo ni wakati vile vile mama huyu ni mtu aliyekuwa na imani. Siku ya leo familia imeamua tumsomee misa.
Matairi, upepo upo fresh. Tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi. Tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka.
Hapo sawa.
Wiper zinafanya kazi. Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka. Kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pub, urahisi wa maisha.